Waliongea kama tarehe 15 mechi ikasogezwa mbele, sababu hatuijui. Ligi imeisha leo na msimu ujao kutakuwa hakuna ligi yoyote.
Ina maana kwamba hatuchezi. Mdogo wangu umefurahi eh? Shukrani sana.
Haiwezekani mechi zote ziishe leo utuambie tarehe 25 kuna ligi. Hakuna kipolo kinachosogea mbele.
Waswahili, hizi ndio ladha za dabi ya Kariakoo, Dabi ambayo ilikuwa na sekeseke nyingi sana. Tukikumbuka nyuma kidogo, Yanga African Sport Club walikuwa wanasema kwamba hawatacheza katika mechi na hiyo tarehe 15, lakini mechi ikasogezwa mbele bana baada ya kusoviwa matatizo kadhaa, ambapo viongozi wa Yanga walipofika Ikulu kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na kusuluhisha swala hilo na kwenda vizuri, mechi ikapangwa tarehe 25. Sasa kukawa na mambo kadhaa ambayo yalitokea hapa katikati. Simba nao wakasema kwamba hawatacheza mashabiki, kama ambavyo wamemsikiliza mzee wa kapu la magoli akizungumzia dhahiri shairi akiweka nadhiri kabisa kwamba hawatocheza, lakini viongozi wa Simba wameruhusu mechi kuchezwa bana. Lakini mechi hiyo imeisha 2-0 ikiwa ni mechi ya tano mfululizo ambapo Young Africans Sports Club wanang'ara mbele ya Simba Sport Club. Sasa kumekuwa na mijadala mingi sana juu ya dabi hii ya Kariakoo kwamba haina mvuto tena, na pengine dabi ambayo inatazamiwa kuwa na mvuto kwa sasa ni dabi ya Young Africans Sports Club dhidi ya Azam FC. Haya ameyazungumza mchambuzi wa soka Hans Rafael. Hebu tumsikilize hapa alafu tarudi kwa ajili ya kutanabai kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Ukweli ni kwamba kwa sasa Tanzania dabi yenye ushindani ni Yanga na Azam. Dabi kubwa utasema ni Yanga na Simba kwa sababu ya wingi wa mashabiki, lakini kiuhalisia kwa sasa dabi ya Simba na Yanga haina tena ushindani unaostahili. Imagine Simba amepoteza dabi 5 mfululizo. Haikutokea kwenye dominance ya Simba ya miaka 4 akamfunga Yanga dabi 5 mfululizo. Yanga ambayo ilikuwa ni ya bakuli, Yanga ambayo ina kina Zawadi Mauya, akina Kipenseli, ni Yanga ambayo ilikuwa inaweza kupambana na Simba na kupata matokeo. Kama nakumbuka ile 1-0 ya Zawadi Mauya, sijui ile 2-2 ya Kipenseli. Ni Simba ambayo ilikuwa ina Miquissone, Chama, sijui Boko, Kagere, haikuweza kumdominate Yanga kwenye dabi. Lakini this time Simba amekwenda dabi 5 mfululizo akiwa anafungwa na Yanga. Total dominance, sio kwa bahati mbaya, Yanga wanashinda kwa kumdominate Simba. Ukitazama mechi za Azam na Yanga kwa sasa zina ushindani. Kwa mfano msimu uliopita Azam kamfunga Yanga mechi moja, Yanga kashinda mechi nyingine. Msimu huu Azam kamfunga Yanga na Yanga kashinda mechi moja. Kuna huo ushindani ambao unauona. Lakini kwa sasa Simba na Yanga hakuna tena huo ushindani. Yanga ni kama anaenda pale anaokota alama zake. Na mbaya zaidi, Yanga amekuwa ni tishio kwa sasa mbele ya Simba. Hii dabi viongozi wa Simba lazima wajue kuiokoa. Usajili mkubwa unahitajika na mipango, la sivyo tutaendelea kuiona dabi ya Azam na Yanga. To me, dabi ya Simba na Yanga ni kwa sababu ya wingi wa mashabiki, ila kiushindani Azam na Yanga ndo dabi kwa sasa.
Hivyo ndivyo alivyohitimisha Hans Rafael kwa kuweka nanga kwamba Azam na Young Africans Sports Club ndiyo dabi ambayo inatazamiwa kuwa bora zaidi kwa upande wake. Wewe mtazamaji wa AfroMedia, kwa mtazamo wako unaona hiyo dabi ndiyo bora kwa sasa kuliko Simba na Yanga, ama una mawazo gani mengine ya kuweka hapo kuhusiana na dabi hizi za Dar es Salaam, dabi ya Simba na Yanga na dabi ya Azam versus hizi timu mbili za Kariakoo? Dabi ipi ni bora sana kwako wewe? Drop comment yako hapo. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.